Bwana, hii ni moja kati ya issue ambayo inawahusu hawa masuperstar wawili ambao of course kila siku bwana wanazidi kukua kwa kasi sana na wanazidi kufanya vizuri sana haswa kwenye engo ya mapenzi yao, lakini pia na muziki kiujumla, kwa sababu tunazidi kuona wanazidi kufanya creativity za kiutofauti sana kwenye muziki wao, na hii pia ndio inawafanya wanazidi kuelevate au kukua kila siku. So tumeweza kuona Diamond Platnumz bwana ameweza kuhudhuria party ya Zuchu ambayo of course imeweza kufanyika The Link pale Masaki. Ni moja kati ya party kubwa sana na of course imeweza kumcomprise masuperstar wakubwa sana ambao of course wapo kwenye industry tofauti tofauti. So kitu ambacho kimekuwa very surprise, kumbuka kwamba ametoka tu Mombasa na kuweza kuunganisha kuweza kutua The Link hapa. Ni moja kati ya issue ambayo of course ina uzito ndani yake, na hii ni kutokana na kwamba Zuchu ukichana kwamba ni mfanyakazi mwenzake kwa sababu anafanya kwenye kampuni moja ambayo of course ni record label moja, lakini pia ni wapenzi. So it means kuna namna ambayo inabidi aongeze ile juhudi ya kuweza kumsupport na vitu kama hivyo. Na of course baada ya kuweza kutua pale The Link, tuliweza kuona ile hap vibe ambayo alikuwa nayo Zuchu ni ya highest level kabisa, na pia Diamond Platnumz alikuwa yuko na vibe ya highest level kabisa, kuweza kupendezwa na kuweza kuona kwamba wawili hawa bwana bado penzi lao liko moto moto kweli kweli, japokuwa kuna idadi kubwa ya watu ambao hawawish kuweza kuona kwamba hao wawili wanaendelea kuwa pamoja, kwa sababu wanaamini kwamba mmoja ni kama vile ameweza kufuata kutokana na mafanikio ambayo yuko naye mwingine, nikimaanisha Zuchu ametua kwenye maisha ya Diamond Platnumz kutokana na mafanikio makubwa ambayo Diamond Platnumz yuko nayo. So kuna kamseleko fulani hivi ambayo anakafata pale, na that's why anazidi kung'ang'ania, na wengi pia wanamuita king'ang'anizi au king'ang'a kwa namna moja kama nyingine. So hii inazidi kuonesha ni kwa namna gani pia kuna haters wengi sana ambao wanapinga penzi lao, lakini pia kuna idadi kubwa ya watu ambao of course wanashabikia pia penzi lao lizidi kuwa kubwa kila siku. So kuna vitu ambavyo of course vimeweza kuhappen pale na vimeweza kusababisha issue hii kuzidi kwenda viral kwa asilimia kubwa sana. Cha kwanza bwana ni kuweza kumuona Diamond Platnumz kuweza kutoka Mombasa Kenya kwenye performance ya harusi ambayo aliweza kuitwa na tajiri, na of course kalipwa takriban bilioni 2, na baada ya kutoka pale amekuja kutua kipande cha The Link au subana kuja kumsupport pia mpenzi wake ambaye ni Zuchu. So hiyo inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo upendo ni wa hali ya juu sana, kwa sababu of course kiafya inakuwa sio nzuri sana, yani kuweza kutoka sehemu fulani kufly na kuja kutua tena sehemu nyingine, then ukaingia tu kwenye vibe, kwenye mziki mzito na vitu kama hivyo, while mwili unakuwa unahitaji pia comfortability fulani vya kuweza kurest, kuweza kutulia na kuweza kupanga mipango mingine ambayo of course huenda ikaweza kuku refresh mindset yako na kuweza kutulia na vitu kama hivyo. So hiyo ni moja kati ya ishara ya kuweza kuonyesha kwamba ni upendo mkubwa ambao yuko nao. Ilikuwa na uwezekano mkubwa sana tu akaweza kutoa support zingine na kuweza kudai kwamba anapumzika na vitu kama hivyo, lakini hakufanya kitu hicho, akaamua kuweza kutua kabisa pale na kuweza kusherekea na Zuchu kwa vibe ya hali ya juu sana. So hii imekuwa ni moja kati ya issue ambayo of course kwa Zuchu imeweza kumfurahisha katika level ya hali ya juu sana, kwa sababu anaamini mtu pekee ambaye anaweza kumpa peace of mind na kuweza kumsababishia yeye aweze kufurahi maisha yake pia ni Diamond Platnumz, kutokana na kwamba cha kwanza aliweza kumsaidia kumtoa from the madness kuja kumleta to the top, lakini pia ndiye mpenzi wake ambaye anamfundisha namna gani ya kuweza kupenetrate katika game ya music, aweze kukua kwa kasi, azidi kufanya mitikasi yake izidi kunyooka, lakini pia endelea kupiga maokoto ya kutosha kila siku. So tunamuona kwamba anapata platform hizo ambazo ni kubwa sana na ambazo of course zinakuwa zina tija kwa asilimia kubwa sana katika upande wake. So hii ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii baada ya watu kuweza kuwaona hawa wawili hawa wakiwa kwenye vibe ya hali ya juu sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele, kwa sababu New Trending for better info.